Habari ambayo imetufikia muda huu, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba takriban watu 6 wakiwemo walimu 4 katika shule ya msingi Lumalu katika wilaya ya Nyasa mkoa wa Ruvuma wamefariki dunia kutokana na ajali ya gari ambayo liligonga gema na kuwaka moto katika kijiji cha Lumala leo hii Disemba 28 mwaka wa 2024. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi katika mkoa wa Ruvuma Marco Chilya amesema ajali hiyo imetokea katika kijiji cha Lumalu kata ya Upolo leo hii majira ya saa 1 asubuhi. Amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva kushindwa kuchukua tahadhari kutokana na kona nyingi pamoja na mteremko mkali katika wilaya ya Mbinga. Amewataja waliofariki katika ajali hiyo kuwa ni pamoja na dereva mwenyewe ambaye pia ni mmiliki wa gari hilo aina ya Toyota Land Cruiser Prado. Wengine ni Damas Nankome, Dominic Ndau, Judith Nyoni, John Mtui, wote wakiwa ni walimu wa shule ya msingi Lumala, na Boniface Mapunda ambaye alikuwa ni mhitimu wa kidato cha 6. Wote walikuwa wakienda kuhudhuria mafunzo ya BVR, uandikishaji wa wapiga kura kielektroniki katika wilaya ya Nyasa katika mkoa wa Ruvuma. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva kushindwa kuchukua tahadhari kutokana na kona kali ambazo zilizopo katika barabara hiyo. Akifafanua zaidi, amesema kwamba dereva huyo alishindwa kulimudu gari hilo na hivyo akaacha njia na kwenda kugonga gema na gari kuwaka moto. Aliweza kukata kona ya kwanza, alipokwenda kona ya pili, kwa sababu ile ni njia ina kona nyingi na imechongwa, gari liliacha njia na kwenda kugonga gema na kuwaka moto. Wanasema mule ndani hakuna aliyetoka, bali wote waliungua, alisema kamanda huyo. Amesema miili ya marehemu imepelekwa kuhifadhiwa katika hospitali katika wilaya ya Mbinga. Akizungumza katika eneo la ajali kwa niaba ya mkuu wa wilaya wa Nyasa, katibu tawala katika wilaya ya Nyasa Salumu Ismaili amesema kwamba watumishi hao walikuwa wakienda Nyasa katika shule ya sekondari Limbo kufanya usaili ya watendaji pamoja na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Amewashukuru wananchi kwa kujitolea katika eneo la ajali na amewaomba ajali ikitokea wakimbilie na kutoa misaada. Amewaomba ndugu wa marehemu kuja kupima vinasaba DNA kwa ajili ya utambuzi. Katika upande wao, mashuhuda wa ajali hiyo Loganatsis Kenani amesema kwamba aliona gari hiyo ikikosa mwelekeo ambapo watu waliokuwemo katika gari hiyo waliumia na kupoteza maisha. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nyasa Khalid Halifa amesema ajali hiyo ni pigo kubwa kwa halmashauri pamoja na familia za watumishi hao wa taifa. Halmashauri inafanya msawazo kwa shule ya msingi Lumulu ambayo ndiyo imeathirika kwa kupoteza walimu 4 na wamebakia 3. Amesema kwamba watashughulikia vibali kwa ajili ya ajira mbadala pamoja na huduma ili kupata walimu wengine. Ameongeza kuwa halmashauri inaendelea na taratibu za kuandaa mazishi na kuwashika mkono wafiwa.